Tunaendelea na kipindi hiki maalum cha maonyesho ya elimu nchini ya TCU, na tuko katika banda lingine kubwa kabisa. Hili ni la pili kwa ukubwa baada ya lile banda la Global. Hili ni banda la Nelson Mandela African Institute of Science and Technology, kuendelea kukuza na kudumisha uchumi wa kati kupitia elimu ya juu, sayansi na teknolojia. Kwa kweli chuo cha Nelson Mandela kimekuja vizuri kabisa na kwa nguvu inayostahiki. Hebu niwaingize ndani ya hili banda la chuo cha Nelson Mandela muweze kuona wametuletea nini. Sawa. Watazamaji, bado tunatembelea banda hili la Nelson Mandela. Baada ya kuongea na makamu mkuu wa chuo, sehemu ya kwanza nimekwenda ni sehemu ambayo kuna kabango kangine kadogo hapa nje. Mnaweza mkaona, na kuna sehemu mbalimbali za hili bango. Kuna mahali pameandikwa DDIC, kuna mahali pameandikwa Oliver Tambo Foundation, kuna mahali pameandikwa, yani kuna vitu vingi vingi kidogo. Sasa mimi si mtaalamu hapa, mtaalamu hapa mwenyewe nimeelezwa, atajitambulisha na kutuambia na kutuingiza ndani kutuonyesha ni kitu gani hiki ndani ya banda hili kuu la Nelson Mandela.
Mimi ni Profesa Hulda Shahidi Swai kutoka chuo cha Nelson Mandela cha Science and Technology Arusha. Hapa niko kama mkuu wa idara au mkuu wa kitengo cha kituo mahiri cha chakula bora, kilimo na lishe. Kwa kifupi ni Food and Nutrition Insecurity. Hicho kituo mahiri kimefadhiliwa na mkopo wa serikali kupitia Benki ya Dunia. Malengo ya chuo hicho ya kituo mahiri hicho ni kwanza ni kujenga rasilimali watu, kuongeza rasilimali watu. Kama tunavyojua nchi yetu ni tajiri sana, lakini hatuna rasilimali watu ya kutosha ya kuvuna rasilimali watu tulizonazo, rasilimali tulizonazo. Kwa hiyo chuo chetu kinajenga na kuanzisha rasilimali watu kwa njia ya kipekee. Na hao watu ambao tunawafundisha au tunawatrain katika degree ya pili na ya tatu, masters and PhD, na research wanazofanya ni research ambazo tunasema kwa Kiingereza ni demand driven, ni research ambazo zinahitajika kwa jamii na kwenye viwanda, kusudi tuweze kuaddress au tuweze kujibu matatizo tulionao katika jamii na katika viwanda. Kwa mfano kama hapa unaona karanga zinaoza, unaona maparachichi yanaoza, nyanya zinaoza. Ni kama wakati wa msimu maparachichi hayana bei, lakini baada ya muda kidogo maparachichi huwezi kuyanunua. Kwa hiyo kwa kutumia teknoloji tunazozibuni pale na tafiti zetu, tunakuja na tafiti rahisi na mitambo rahisi ya kuweza kukausha labda hizi karanga kama solar dryer ambazo tunaweza kuzijenga hata kwenye vijiji mbalimbali. Kwa hiyo tukaweza kuaddress hii inaitwa post harvest loss, yaani chakula kinaharibika kabla hakijafika mezani. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo tunashughulika navyo. Tunashughulika pia na mambo ya afya, mambo ya lishe kama unavyoona hapo. Watafiti wetu mara nyingi wanakuja na products. Watafiti wetu hawaishii kwenye makabrasha au kwenye makompyuta, wanaishia na products ambazo ni vitu tangible. Kuna mtafiti atakuja kutueleza hivi vitu ni nini hapa, lakini tunaendelea kufanya. Baada ya kufanya research tunafanya incubation ambayo ni hitamizi. Hiki kituo ni kituo ambacho ni hitamizi. Hiki kituo nimekipata kwa kupitia ushindani wa IUCEA, Inter-University Council. Nikapata robo milioni dollars kujenga kituo cha kufanya hitamizi cha incubation. Kwa hiyo product tumevijengea viwanda vidogo vidogo hivi. Kwa hiyo badala ya kumuonyesha investor chupa kama hii, badala yake tunamuonyesha industrial production line. Tunamuonyesha kutoka kwenye mali ghafi inavyoingia mpaka inavyotoka product kule mwisho. Kwa hiyo ni rahisi kwa potential investor kununua ile idea na kuwa collaborator au kuweza kuifund ile process kuliko kumuonyesha kichupa. Lakini hiyo ataelezea mtafiti ambaye ndio amegundua vitu vyote hivi. Kwa hiyo huu ni mradi mwingine wa pili ambao niliopewa. Na kuongezea hayo, shule ya science ya uhai, life science, ilikuwa na program mbili tu ya Masters in Life Science na PhD in Life Science.
Lakini hicho chuo kilipoanza tukaona kwamba kupata wanafunzi wengi na kufanya kiwe special, tukapanua hiyo mitaala. Sasa hivi tuna program ambazo zimeshakuwa approved na TCU kama 12, lakini tuko mbioni kwa hizi program mbili hapa chini mnazoziona hizi. Hizi MSc ni Industrial Pharmacy and Regulatory Science na Biomedical Engineering, na hiyo Nano Science ni programu ambazo haziko Afrika nzima. Kwa hiyo tukiweza kupata, zikiweza kusajiliwa na TCU, tutaweza kuleta wanafunzi kutoka Afrika nzima. Yaani kama sio South Africa, yani South Africa pekee yao ndio wanavyo hizo programs. Lakini sasa tutakuwa nazo Arusha, Tanzania, na tutaweza tuka-attract wanafunzi wengi. Hiyo pia ni sustainability ya Nelson Mandela na kufanya Mandela iwe unique. Maana Mandela is supposed to be a unique university. Sasa kukuwa unique lazima tuwe na unique programs. Kwa hiyo hizo program tatu niko hapa pia kuongea na Profesa Kihamba atusaidie kuzi credit, kuzi approve kusudi ziweze kuendelea mbele, tuweze kuzifundisha. Kwa sasa hivi hakuna Watanzania wa kutosha kufundisha, lakini tutaanza na visiting professors. Kuna watu wanaitwa adjunct professor wa nje watakaotusaidia kuzifundisha huku wakikuza vijana wetu. Kwa hiyo baada ya miaka 5 hizi programs zitaweza kufundishwa na Watanzania, lakini lazima tuanzie kwenye wataalamu wa nje ambao tunao tayari. Nao wataalamu 46 ambao wamesign kwamba wako tayari saa yoyote kuja kutusaidia kufundisha kwa bei nafuu sana, wengine hata kwa bure.
Profesa Swai, utueleze kidogo hii biomedical engineering ni nini na hizo nanoscience ni kitu gani, kwa lugha fupi tu ya Mtanzania wa kawaida kuelewa, kwa kifupi sana.
Okay, kama nanoscience ndio profession yangu. Nanoscience ni teknolojia mpya ambayo nano maana yake ni vitu vidogo vidogo sana, yani vidogo kama 10% of the smallest cell. Kumbuka cell ya binadamu, 10% ya smallest cell ndio nano particle moja. Kwa hiyo vitu vikiwa formulated katika hiyo size vinakuwa na nguvu sana. Kama ni dawa inapenyeza kila mahali kwa urahisi. Kwa hiyo ukinywa dawa ambayo imekuwa reformulated kwa kutumia nano medicine ina nguvu mara 10 au zaidi ya dawa ambayo iko imetengenezwa kwa teknolojia ya kawaida. Kwa sababu kwa mfano hii vaccine walizogundua za COVID zimekuwa possible kwa ajili ya nano science. Kwa hiyo ni science ambayo ni mpya, ni ya kisasa, lakini mimi nimebobea kwenye hiyo science. Kwa hiyo sasa tukifundisha hapa Nelson Mandela, tukawa na rasilimali watu, tukawa na infrastructure, tutakuwa ni kituo cha kwanza baada ya South Africa kuwa na such a science, such a platform, such a program ambayo pia italeta bidhaa ambazo ni mahiri ambazo nitakuelezea baadaye kidogo hapo. Sasa nafurahi kusema kwamba hii Creates imezaa vitu vingi sana. Kwa mfano kulikuwa na ushindanishi wa kumwenzi Oliver Tambo South Africa. Wakataka mascientist waweze kupata fedha kufanya kazi na South Africa, kwa vile South Africa ni nchi ambayo ina maabara ya hali ya juu na wataalamu wa hali ya juu. Kwa hiyo kukawa na ushindanishi wa maprofesa kama 100. Katika 100, 10 tu wakapata hiyo nafasi ya kuwa na kigoda cha Oliver Tambo. Kwa hiyo katika maprofesa 10 nikawa mmojawapo, na kigoda changu ni cha nano technology au nano science. Kitu nitakachofanya kwenye hiki kigoda changu ni kuangalia dawa za malaria, mitishamba ya malaria ambayo iko kila kabila itakuwa linakwambia lina dawa ya malaria. Lakini hizo dawa ziko wapi? Haziko madukani, haziko kwenye pharmacy. Kwa hiyo tutakachofanya ni kutumia nano medicine au nano technology, tukazitengeneza hizo dawa zikaweza kuwa in form of tablets, zikawa na improved bioavailability, zikawa ni dawa ambazo tunaweza hata tukauza nje. Na kwa mara kwanza huenda tukawa wa kwanza kutengeneza dawa ya malaria katika Afrika. Maana dawa zote za malaria zilizotengenezwa zimetengenezewa na nchi za nje. Kwa hiyo hii program ambayo nimepewa milioni 1 US dollars kwa miaka 5, na nikifanya vizuri nitaongezewa milioni 1 kila miaka 5 mpaka miaka 15. Which means kuna possibility ya kupata hiyo dawa kwa hiyo miaka 5 au hata hiyo 15.
Tukapata dawa za malaria, sio tu malaria, hata kensa, hata vitu vingine. Kwa hiyo nanomedicine ni teknolojia ambayo ni mahiri sana kwenye dawa, sio tu kwenye dawa, hata kwenye biofertilizer, yani mbolea. Mbolea tukitengeneza au kuiformulate na kutumia hiyo teknolojia, mbolea inakuwa na nguvu mara 10 ya mbolea ya kawaida. Na hizi mbolea nazoongea ni mbolea ambazo zinatumia mali asili, sio synthetic. Kwa hiyo ni mbolea ambazo ni rafiki na binadamu. Au pesticides. Pesticides nyingi zinatengenezwa na madawa ya kutengeneza kwenye maabara. Kwa hiyo mimi nimepata hicho kigoda na najua baada ya miaka 5 au hiyo 10 nitaweza kuja na vitu vizuri sana ambavyo Tanzania watajivunia. Kabla hapo ngoja niwakaribisha wataalamu wawili watueleze hizi bidhaa zao walizofanyia utafiti na ambazo sasa hivi tunazifanyia hatamizi.
Kwa majina ninaitwa Geoffrey Raymond, ni mtafiti kwenye chakula na lishe. Na kwenye utafiti wetu katika ile juhudi ya kuhakikisha kwamba serikali inapunguza gharama ya kuagiza vyakula, kutokomeza ili tatizo la utapiamlo, mimi na wenzangu tumeweza kutengeneza nutritional formulations mbalimbali ambazo zinawafaa watoto, wamama na watu wote ambao wana uhitaji wa nutrients kwenye miili yao. Na hizo product tumeshafanyia utafiti, zimesha testiwa huko kwenye watu na matokeo tumeona ni mazuri, na tunaamini kwamba endapo zikiwafikia jamii, serikali itapunguza hizi gharama ambazo imekuwa ikiingia kuagiza viinilishe au virutubishi kwa ajili ya kutokomeza hili tatizo la utapiamlo kwenye taifa letu. Na tunashukuru kwamba kupitia hiki kituo mahiri cha CREATES tumeweza kuatamiwa na tupo kwenye stage ambazo mwisho wa siku hizi product zetu zitafika sokoni kwa njia ya commercialization. Na endapo zitafanikiwa, kwa sababu ni product ambazo zinatengenezwa na malighafi hapa hapa nchini na zinatoka kwenye kilimo, tunaona hiyo value chain yote itapata faida. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna hii formulation inaitwa Nutrano na nyingine inaitwa ni DHA, ambazo zote zinatumika kuhakikisha kwamba mtoto anapokula anapata viinilishe vya kuboresha ubongo, kumfanya mtoto anavyokuwa na ubongo wake ukue kwa kiwango ambacho kinatakiwa akue. Kwa unakuta mtoto anapokula hivi vitu, kwanza magonjwa yale ya hapa na pale hapati. Na kwa watoto ambao tumewafanyia utafiti, kwa kweli tumeona matokeo ni mazuri, wanafaidika, na tutashukuru kama zitafika kwa kasi ambayo tunategemea kwenye kiwanda.
Mtu mwingine wa kuzungumza naye hapa atajitambulisha jina.
Asante. Kwa majina naitwa Frida Nyamete, ni mtafiti ambaye nimefadhiliwa na hiki kituo mahiri cha chakula, kilimo na lishe.
Subiri 1 minute. Ngoja endelea. Anza huko.
Okay, yeah. Kwa majina naitwa Frida Nyamete, ni mtafiti katika kituo hiki cha mahiri cha chakula, kilimo na lishe. Utafiti wangu unahusu chakula cha samaki. Kwa nini chakula cha samaki? Chakula cha samaki ukilinganisha na vyakula vingine vya mifugo vyenyewe vinapatikana kwa wingi hapa Tanzania, lakini chakula cha samaki kingi tunachotumia Tanzania kinaagizwa kutoka nje. Kwa hiyo ni changamoto pia kwa wafugaji kukipata kwa sababu kinapatikana kwa gharama ya juu. Kwa hiyo tumekuja na utafiti wetu huu wa kutengeneza chakula cha samaki, lakini pia tumetumia virutubisho mbalimbali ambavyo vitaweza kufanya chakula chetu samaki wa kila watakuwa kwa haraka.
Wadada, mnamuona dada mwenzenu? Dada PhD kuna miaka mingapi?
Utakuwa na miaka
Michache, si lazima uhitaji. Ni kweli nyi wanawake mnaosoma science mnakuwaga hamna hata muda wa kwenda salon. Unamuona dada nywele zake za kwake mwenyewe na rangi yake natural na PhD holder. Dada, hii sio itakuletea madhara watu wakaanza kuogopa?
Hapana, mimi nina familia.
Hongera jamani.
Asante.
Yaani hongera kabisa kabisa.
Nashukuru.
Wa Tanzania, we are very proud ya watu wa namna hii.
Chuo cha Nelson Mandela kinafanya kazi nzuri. Huyu mdada mnaomuona hapa ni kama binti tu, lakini tayari ni PhD holder na ana familia na ametengeneza chakula kizuri cha samaki na vyakula hivyo mnavyoviona.
Pamoja mbali na kwamba nimetengeneza hichi chakula, lakini center yetu ya Creates iko mbioni kufanya memorandum of understanding na Wizara ya Uvuvi na Mifugo pamoja na Mandela na wadau wengine. Kule kuna project kubwa kwenye ukanda wa Lake Victoria, kwa sababu samaki saizi wamekuwa ni adimu. Kwa hiyo tunakuja na mradi ambao tutawalisha chakula hiki samaki ili waweze kukua kwa wingi na kuongezeka ili kuweza kukidhi hitaji la samaki. Tunajua samaki saizi anapendwa na ni nyama nyeupe, kwa hiyo watu wengi wanapendelea. Kwa hiyo huu ni mradi ambao umeanzishwa ambapo hii product itaanza kufanya kazi na kutumika huko.
Kwa ujumla nataka tu kusema Nelson Mandela sio chuo tena cha traditional, chuo cha kuishia na makabarasha na PhD. Sisi sasa hivi tutaishia na products na vitendo, na tutaweza kuinua jamii na viwanda vyetu. Kwa hiyo tutakuwa ni source ya innovation, utafiti na ubunifu na kuchukua nchi yetu kwenda kwenye viwango vingine. Asante.
Hii ndio kazi ya vyuo vikuu. Chuo kikuu kazi yake isiwe kufundisha wasomi wakatoka na ma PhD makubwa wakaandika ma research manene hivi, hayo ma research yakaenda kuwekwa kwenye makabrasha ya maktaba yanapigwa vumbi. Maprofesa wa Nelson Mandela wanafanya research ambazo zitalisaidia taifa kama mnavyoona product. Kama vyuo vikuu vyote vya Tanzania vitafanya research za kumsaidia Mtanzania, Tanzania sasa hivi tungekuwa tuko mbali. Tunaendelea kutembelea banda hili la Nelson Mandela.